Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya NAY wa Mitego, ambapo NAY wa Mitego bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiwachana wasanii makavu live, yani pale ambapo wasanii wanapofanya vitu ambavyo sio vizuri, yani vitu fulani hivi vyeusi, vitu ambavyo havi make sense kwa upande wake, huaga anawaambia hapo hapo ukweli. Sasa this time around ni kwamba NAY wa Mitego bwana amemchana HBABA kutokana na hii situation nzima ya kumuhama Harmonize na kwenda kwa Diamond Platnumz. Na hiki kitu bwana imekuwa ni ghafla na kimeshangaza watu wengi au kimeshtua watu wengi sana, wadau wa mziki, kimewashtua mashabiki wa Harmonize, yani watu ambao wanaisupport Konde Gang, lakini pia vile vile kimewashtua na kuwashangaza pia hata mashabiki wa WCB Wasafi, kitendo ambacho amekifanya HBABA ghafla kuhama, kuhamia Konde, kuhamia WCB. So NAY wa Mitego bwana amechukua nafasi na kuzungumzia swala hili kwa sababu tumemwona NAY wa Mitego bwana amekuwa akizungumzia vitu vingi sana. Amewazungumzia kina Aristote, amezungumzia, ameshawahi kumchana sana Harmonize, Wema Sepetu, kila celebrity ambaye anafanya vitu ambavyo yeye anaviona kama vile havijakaa sawa, huwa NAY wa Mitego anavisema live kabisa kupitia Insta story yake. So this time around bwana, katika Insta story ya NAY wa Mitego amemchana pia HBABA, na kiukweli the way alivyomchana HBABA bwana ni kama vile amedondosha matusi straight up, ni kama vile amemtukana moja kwa moja. Kwa sababu kwa kitu ambacho amekiandika hapa HBABA bwana kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba amesema kwamba tabia ambayo anaionyesha HBABA ni tabia ya uchawa. Na kwa mujibu wa NAY wa Mitego, issue ya uchawa yeye ameitafsiri tofauti kabisa. Amesema kwamba uchawa ni sawa sawa na ushoga. Yeye kitu ambacho hapa ameandika NAY wa Mitego kupitia Insta story yake ameandika kwamba mtoto wa kiume epuka kuwa chawa, chawa hana tofauti na punga. Na machawa wengi asilimia kubwa ni mapunga. Kama unabisha anza kuwachunguza leo. Wanangu msipende slope, wanaume kupambana, tupambane, wazee ndo sifa ya wanaume. Ameandika hivyo NAY wa Mitego, ambapo watu wengi sana wamespeculate kwamba hii bwana kama vile ulikuwa ni ujumbe kwenda kwa HBABA. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile moja kati ya wadau ambao pia ni wadau wakubwa sana wa game ya mziki wa Bongo Flava na pia ni mtu ambaye ameshasaidia vijana wengi sana kuingia katika game ya mziki wa Bongo Flava na kufanya vizuri, anakwenda kwa jina la Ustaz Juma na Musoma, ambapo Ustaz Juma na Musoma bwana amezungumzia hii issue, ambapo na yeye pia bwana amemchana HBABA live, hakukwepesha, japokuwa naye yeye hakutaja jina, lakini watu wakawa wameshaona kabisa kwamba hii issue ilikuwa kama vile inamlenga yeye. So yeye Ustaz Juma na Musoma bwana amefunguka moja kwa moja. Hebu msikilize hapa.
HBABA, rafiki yangu, umewatia aibu Wasukuma, umewatia aibu sana Wasukuma,
So hicho ndo kitu ambacho ameanza nacho Ustaz Juma na Musoma kuhusiana na HBABA. Amedai kwamba kwanza kabisa amewatia aibu Wasukuma.
lakini umewatia aibu sana Wasukuma. Sasa huko unakoenda hautopata nafasi hata ya kukata viuno kwenye stage. Huko unakokwenda hata nafasi ya kukata viuno hutopata. Najua umeenda ili upate complimentary ya kuingia kwenye show ya Zuchu, hakuna kingine, wala hakuna chochote, hata chochote utakachofanikiwa ama utakachokipata hakuna.
So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Ustaz Juma na Musoma. Amedai kwamba HBABA bwana amefanya haya yote ili tu apate nafasi ya kuingia katika show ya Zuchu ambayo ita happen mnamo siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, yani siku ya Valentine's Day, ndipo show ya Zuchu itatokea pale Mlimani City. Sasa hii issue bwana ni kwamba Hii issue bwana ni kwamba imeonekana kabisa kwamba moja kwa moja Ustaz Juma amemchana HBABA kwamba kwanza kabisa ametia aibu Wasukuma, na pia vile vile alipoenda huko hatopata chochote kile cha maana zaidi, ni kwamba atapata tu hiyo nafasi za kuhudhuria katika show kama hizo. Kwa hiyo kama yeye alitegemea labda kuna issue nyingine yoyote ile ita happen, haitotokea. So lakini yeye mwenyewe HBABA ameposti kwamba amedai kwamba kuna deal anaenda kusign pale Wasafi. Sasa hatujajua pia ni deal gani, lakini nadhani haya yote yatatoka, majibu yatapatikana mara tu baada ya show ya Zuchu kuisha, ndipo tutafahamu kwamba HBABA amepata deal kuwa kama vile balozi wa Wasafi Bet, au kuna deal lolote lile tofauti na hilo, au pia vile vile amepata ajira kama vile alivyopewa Baba Levo kuwa mtangazaji pale Wasafi Radio, kama anavyofanya Baba Levo katika kipindi cha Mgahawa. So kufuatia hiyo issue, kwanza kabisa tukianza na kwa Nay wa Mitego, watu wamekuja kuweka maoni yao obviously. Kuna comment hapa kadhaa. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba kabisa msiwe kama Baba Levo na shoga yake HBABA na mzazi mwenzake Tunda. Lakini pia kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Lasti Dono Hip Hop ameandika kwamba bwana Nay ata trend kwa comment kuliko nyimbo zake. Kuna mtu mwingine amesema bwana jamani, leo ndio nimeona umuhimu wa mwanaume kupambana. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Hemed Mwantumu, ni bidada huyu anakwenda kwa jina la Mwantumu Hemed, ameandika kwamba bwana jamani, leo ndio nimeona umuhimu wa mwanaume kupambana baada ya kuwa chawa. Inaniuma na kunifurahisha, ila yote ni ujinga. Ungetulia na shuga mami wako tu, maisha yangeenda safi kabisa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Geoffrey amesema kwamba bwana hakoseagi, Nay huwaga hakosei, alichoongea ni kitu cha maana bwana. Na pia vile vile kupitia posti ya Ustaz Juma watu wamekuja kuweka maoni yao pia hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Luce UL76 anasema kwamba bwana ngoja na yeye pia, yeye na Juma waende wamesema kwamba ngoja yeye na Juma waende kukatiana viuno huko WCB, tujue moja. Kuna mtu hapa anaitwa, huyu hapa anaitwa Nenda Boy Official amesema kwamba bwana yule ni si Msukuma, HBABA ni Mkongo. Kuna mtu anaitwa Jojo Mtiso anasema bwana kiukweli nimeona Kaski anazunguka. Nimemwona Kaski anazunguka kama mhudumu. Sijui ni hela ya bia huaga hana, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina hapa la William anasema kwamba bwana wanaye ostaz siku moja itakupeleka kwa Mondi. Kuna mtu mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Cutie Man amesema kwamba bwana mwambie kule kuna Uncle Shamte, na alisema kwamba anapenda sana harufu. Sasa sijajua alikuwa na harufu ya uchi, sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.